Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote pale unapotutazama. Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika ofisi ya Mufti Zanzibar. Tumekuja hapa mtazamaji kuja kuitika wito kwa ajili ya kupokea taarifa muhimu kutoka katika ofisi ya Mufti. Mtazamaji, sasa karibu sana ili tuweze tusikie taarifa muhimu ambayo tunakuja kuichukua hapa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Tumewaita waandishi wa habari ili tuweze kueleza haya mambo ya msingi ambayo yana maslahi kwa wananchi, hasa kwa kuzingatia tamko la serikali ambalo limetolewa jana na Waziri wa Afya kuhusiana na maagizo ya serikali na miongozo na mambo mengine. Na katika maelekezo yale ya serikali ambayo yametolewa jana, kuna kipengele kikaeleza kwamba na mambo mengine kwa ujumla wake yanayohusiana na masuala ya dini katika jambo hili yatazungumzwa na ofisi ya Mufti. Sasa tumewaita waandishi ili tuzungumze yale ambayo sisi tunaona kwa upande wa dini na tahadhari gani ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa upande wa dini ili jambo hili sasa liwe linakwenda sambamba. Awali ya yote, ofisi ya Mufti na haya ambayo tunaosema, tunasema kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwanza inapongeza yale yote ambayo yameelezwa na hatua zote ambazo zimechukuliwa na serikali na matamko ambayo yametolewa jana. Kwa ofisi ya Mufti inapongeza jambo hili. Katika maelekezo ambayo tunahusu sisi ofisi ya Mufti, kufungwa kwa madrasa pamoja na maahadi au mahadi pamoja na vyuo, ambapo wengine wanaita madrasa, wengine vyuo, na mihadhara ya Kiislamu ambapo tunakusanyika watu, lakini madrasa za watoto mitaani pamoja na darsa za watu wazima, yakiwemo na yale mafunzo ya ndoa ambayo tunayoyaendesha pale katika Masjid Jami Uzinjibari pamoja na kule Pemba. Haya yote tunasema kwa sasa yasite mpaka pale ambapo maelekezo mengine na taarifa nyingine zitakapotolewa. Lakini jambo jingine la pili, ofisi ya Mufti inatoa maelekezo kwamba kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima kama vile khitma, matanga, arobaini na mengineyo. Jambo jingine la tatu, mambo yanayohusiana na sherehe yametolewa maelekezo yake jana katika taarifa ya serikali, lakini yanayotuhusu sisi kuna mengine hapa yanatuelekeza ubebaji wa jeneza. Ubebaji wa jeneza uwe kwa watu maalum. Sherehe za harusi zimeelezwa jana na tamko la serikali, lakini kwa upande wa kidini tunaunga mkono maelekezo haya ya serikali, lakini hata zile harusi zinazofanyika za Kiislamu na harusi nyingine zote kwa ujumla wake, basi zinaweza harusi hizo kufanywa kwa wale watu wa lazima tu, watu wachache, kwa maana hata kama watu wanne, hiyo harusi inawezekana ikaendelea. Jambo jingine, kuzuiliwa semina zote za kidini pamoja na zile semina za hija. Tunafahamu kuna baadhi ya taasisi za hija hivi sasa tayari wameanza semina au wanataka kuanza semina zao. Mkusanyiko wa namna kama hiyo kwa sasa tunaona kwamba tungeliacha. Lakini jambo la sita, kutofanyika mikusanyiko kama vile ya dua, visomo tunaita rukia na mengineyo. Mikusanyiko namna kama hii ofisi ya Mufti inakataza kwa sasa. Jengine, swala za jamaa zinaendelea au ziendelee misikitini, isipokuwa kile kisomo cha sala kifupishwe, yaani yule imamu afupishe katika ile kusoma kwake, pamoja na hutuba za Ijumaa halikadhalika zifupishwe ziwe fupi, pamoja Na nyiradi zifupishwe, zile nyiradi baada ya sala halikadhalika pia zifupishwe. Jambo jingine, kuweka usafi wa kutosha misikitini, zikiwemo na sabuni za kuoshea mikono. Yaani kwamba kila msikiti uhakikishe hivi sasa unaweka mazingira ya usafi katika misikiti pamoja na kutayarisha sabuni maalumu za kunawia mikono ili kuweza kuchukua tahadhari hiyo. Jambo la tisa ambalo liko hapa, ofisi ya Mufti inakataza kabisa watu kupeana mikono. Kupeana mikono, hilo jambo kwa sasa linazuiliwa kabisa, na haya maelekezo ya wataalamu wa afya wameeleza, lakini kwa upande wa kidini pia yameelezwa haya na tutayachambua baadaye. Jambo jingine la 10, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mtihani huu wa maradhi kwa kuleta istighfari, kunuti katika sala zote za fardhi pamoja na dua nyingine za kinga, ili Mwenyezi Mungu atuepushe na atukinge na atuondolee maradhi haya. Jambo la 11, kupandisha bidhaa wakati wa shida ni makosa makubwa katika dini. Kupandisha bidhaa wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa maradhi ni makosa makubwa katika dini. Jambo la 12, haifai kwa Muislamu kuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani haifai kwa Muislamu kuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri akasubiria pale pale alipo. Yaani kwamba asiondoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo la 13, basi wazazi wachukue nafasi ya kuwasimamia watoto wao majumbani kitaaluma katika kipindi hichi cha kufungwa skuli na madrasa, kwa maana kwamba wasiachiwe tu. Jambo la 14, kuwajenga watu katika misingi ya imani pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ofisi ya Mufti kwa upande wa kidini imeona iyatolee maelekezo pamoja na miongozo.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu umeweza kusikia mambo mbalimbali juu ya tahadhari na marufuku juu ya baadhi ya shughuli mbalimbali zinazohusiana na dini ya Kiislamu ambazo zimeweza kutolewa na ofisi ya Mufti Zanzibar. Hivyo ameweza kuitaka jamii kila kona kuweza kuleta istighfar, kuzidisha msamaha sana, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumimina rehma na huruma juu ya waja wake. Nikiripoti kutoka katika ofisi ya Mufti Mazizini Zanzibar, Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.